Sifa. Tuseme sote, Yesu anaweza. Kanisa tuimbe. Amen, amen. Nataka tuende kitabu cha Matthew chapter 11. Matthew chapter 11 verse 12. Inasema ya kwamba, wacha nisome na Kisungu. From the time John preached his message until this very day, the kingdom of heaven has suffered violence and attacks, and violent men try to seize it. 13. Until the time of John, all the prophets and the law of Moses spoke about the kingdom. Nataka nisome na Kiswahili. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo hii, ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali na watu wakali wanajaribu kuunyakua kwa nguvu. Mafundisho yote ya manabii na sheria mpaka wakati wa Yohana yalibashiri juu ya nyakati hizi. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, I say thank you because of your word. As I'm going to speak your word, Lord, the Bible says kingdom suffer violence and violence will take it by force. Give us power, give us grace so that we may take the kingdom by force in Jesus' mighty name. Satan, you have no power upon our lives right now. I put you under our feet. I put you under our feet. And Lord, we submit before you. The Bible says, humble before the Lord, and you will resist the devil and he shall flee away. Lord, we humble before you. Dear God, we give you glory in Jesus' mighty name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Jesus' name we do pray and we believe together. Amen. Si mtu aseme amina. Si kwa nyumba mtu aseme amina. Tukiwa tuna worship, Bwana akaniambia kuna hukumu imekuja pale, na hiyo hukumu inaweza elekezwa Pipeline. Watu wa Pipeline sometimes unaona unasukumwa katika kazi ya Bwana. Wacha nikuambie, wale watu walikuwa pale Murandi walikuwa wamezoea, Mungu amenifunulia, waliiba vyombo vya wachungaji. Sasa unajua vizuri pale Njenga, huwezi ukahubiri wache spika hapa, utapata imevunjwa na imebebwa. Na huyo mtu anayeibeba amekuwa kwanza hii kabila ya Wakisii ndio imejaa Murandi, hawaogopi. Sasa Mungu ameachilia hukumu yake kule, wakachomwa usiku wakiwa wanakusanywa pamoja, wakaonyeshwa na Mungu akaniambia kitu, na mnakumbuka tukiwa pale niliwaambia wakati watu wanakataa nabii na akae mahali miaka 7, nabii huwa anatolewa. Nilikuwa pale plot 10, watu wa plot 10 wakakataa nabii. Sasa tumetoka plot 10, hata wewe uame utoke huko, kutoka Tumaini tunarudi hivi sasa huko, tunaachia Mungu na hukumu zake, na kuna kitu inaenda kutendeka. Sikuokoveshi. Nilikuwa KPA miaka 7, nikatumikia Bwana miaka 7. Uliza mke wangu. Siku moja Bwana akaniambia, hii mji umekukataa na sitaacha hii mji ikae, nitaumaliza. KPA na Chang'ombe Kalash, sema Kalash, sema ikakwisha. Murandi, Mungu kuna wahubiri ametoa Murandi, mmoja anaitwa Bishop Kimende na mwingine anaitwa Apostle Elijah. Vile Elijah ametoka akaenda kwa Gate B, na mwingine anaitwa Kennedy akatoka, wote watatu ninaowajua Murandi wakatoka, wametesekea huko mpaka wakaniambia, "Pasa, Murandi tunateseka." Vile wametoka hivi, Bwana naye akakuja usiku akaanza kuchoma watu. Umewaichoma na moto na ina kuni inapitia kwa hewa. That is God judgment. Fire, moto inamaanisha God judgment. So kama wewe uko kwa hii kanisa leo, nisikize nikwambie, be serious with God.
Kama utakuwa serious na Mungu, kile kitakupata ni shauri yako. Kuna watu tu kama vile duniani hapa, kuna mshirika wangu mmoja anaitwa Asha, hujawahi muona hata kuniuliza, nikampigia simu nimwelekeza kanisa. Some people, they are not serious with God. Listen to me. Listen to me. Today, the Lord, the Spirit of the Lord is not happy. Kabla kujatendeka hiyo kitu kimetendeka Mulandi, watu wakaanza kuombewa magao, manyumba ikaporomoka, ile ya mawe ikapasuka. Kabla hiyo kitu na ikitokea pipeline hii moto iwake hapa, ni njia ni moja. Sasa ile kitu na sana hapa, wahubiri wamekaa pipeline, wametukanwa, wamedharauliwa, watu wamekaa vikundi wakipinga kanisa. Nataka nikuambie, ondoka kwa hao watu, because soon and very soon hautawaona. Soon and very soon hautafanya nini? Nilikuwa na wanasiasa wengine, mmoja akaniambia, mimi ndio napinganga watu, mtu akiongea hivi kuhusu Mawathe namupiga. Nikasikia jana, sijui juzi, wamekufia mahali na kangari yao what, na ule amebaki ako hata haongei. Nikauliza hawa jamaa walikuwa wananitishia ati tusiambie MP apeani basari, anaimba atengenezi barabara. Ukisema hivyo mnaweza, wakaniambia mnaweza lete chokora wakutandike, na hata nikawaambia kabla mlete nyinyi na hata huyo Mawathe na hata mkubwa wenu mnaweza hama Kenya, because the Lord has called us. Mungu ametuita kama manabii na hatuwezi tukakubali kutishwa na mtu. Si mtu aseme amina. Maandiko imetuambia since the time of John Baptist. Nataka unisikize vizuri, nataka unisikize vizuri. The Bible says from the time John preached his message until this very day, the kingdom of heaven has suffered violence at attacks. The violence men try to seize it. Yaani ufalme wa Mungu kutoka wakati Yohana alihubiri, kutoka wakati Yohana alikuja duniani, ufalme wa Mungu unachukuliwa na nguvu, na ni wale walio na nguvu watauchukua. Wacha nikuambie, kutoka kwako kwa umaskini si pasa ama maombi ya pasa, itahitaji nguvu zako, itahitaji bidii yako, itahitaji kutumikia Mungu kwako, so that you may take the kingdom. Usidhani mimi nitakuombea na Mungu akubali hivi haraka, lazima wewe ujitolee, because the Bible says since the time of John Baptist until today, until this day, the day of today, the kingdom of God suffered violence, and violence take it by force. Ufalme wa Mungu unatwaliwa na nguvu, na ni wenye nguvu wanaotwaa. Kanisa la Yesu litasimama kwa nguvu. Kanisa la Yesu litasimamishwa na watu wanaomba. Wapendwa wanaomba ndio watabarikiwa. Wapendwa wanaotafuta Mungu na kutoa fungu la kumi na sadaka zao kwa ukamilifu, hao ndio watatoka kwa umaskini, kwa maana umaskini unakushika. Wacha nikupatie siri moja. Ile geti imegawanya matajiri na maskini imefungwa. Ili uweze kupenya kuingia kwa upande wa matajiri, lazima ubishe. Naye matajiri wanaishikilia na wanaisukuma kusije mtu akaingia kule. Nataka nikuambie, kama utatumia nguvu, kama utatumia mamlaka, kama utakuwa mtu wa kuomba, kama utakuwa mtu wa kusubmit kwa mamlaka ya Mungu, kama utakuwa mtu wa kukaa chini ya mtu wa Mungu, kama utakuwa mtu wa kusikiliza kwa makini, I tell you, utaivuka patupu, hautapata kitu, kwa maana maandiko inasema ufalme unatwaliwa na nguvu, na ni wale wana nguvu wanautoa. Not everyone will take the kingdom. They are violent people. They will seize it. They will get it. They will get it. Not Everyone will get the kingdom. Not everyone will live a good life. Si watu wa mchezo wale wanaendanga, anaweka Biblia nyumbani mpaka inashikwa na ulualue na anakumbuka tukiwa Saturday, leo kesho ni Sunday, anavua kashati yake, anavua kandresi yake, si kama ana kama na saa ingine anaweza kataa aseme mimi hata sijisikii. Nataka nikwambie watu kama hiyo watateseka kama nyani haina mkono. Ni kwa maana ufalme wa Mungu tunaambiwa leo unatwaliwa na nguvu, na ni walio na nguvu. The kingdom of God suffer violence, and violence will seize it by force. Oh my Father, ufalme wa Mungu unanyakuliwa na nguvu, haunyakuliwi na watu tu wamekaa, unanyakuliwa na mtu anasema kutoka leo nimeamua maombi ya kufunga na kuomba, maombi ya kufunga na kuacha kukula ili tutafute Mungu. Nimeamua wiki katikati nitakuja kanisani, nitaitisha pasta kifunguo, nikuje niombe, nipigane na roho ya umaskini. Nataka nikwambie ufalme wa Mungu unachukuliwa na nguvu, na ni walio na nguvu watauchukua. Wale wadhaifu hakuna kitu watapata, watagongwa na waangamizwe, lakini walio na nguvu wanaenda kuchukua ufalme. Sijui kama wewe uko na nguvu, sijui kama wewe unataka kuwa mmoja wa walio na nguvu ama unataka kuwa mle aliye mdhaifu. Nisikilize nikuambie, ninaongea kama mtume na nabii. Nataka nikuambie, you must have power so that you may take kingdom. Oh my Father, ingekuwa wewe, ningepatia Yesu sadaka ya makofi, ningepea Yesu sadaka ya makofi ili utoke kung'ang'ana. Leo hii ningefundisha kuhusu mana, nitafundisha sana, ili utoke kukula mana. Mana ni ile chakula unapatanga the daily bread, mpaka uombe, mpaka utafute Mungu, mpaka uombe majirani ili ukule. Hiyo ndio inaitwa the life of mana. Kuna level ingine Bwana atakuingisha ya kuwa kwako kuna chakula chochote ukitaka, whatever you need you can get it. Ukitaka kuku unaweza kula, ukitaka samaki unaweza kula. Hiyo inaitwa the life of prestige, yaani maisha ya kuinuliwa na Bwana. Hiyo maisha ipokelewi na wanyonge, hiyo maisha haipokelewi na wanyonge. Ili wana wa Israeli waende wakarithi nchi ya Kanaani, waliambiwa wajiami wakuwe mashujaa na wawe na moyo wa ushujaa, wawe hodari, ili wakaweza kupiga katika nchi iliyo na maziwa na asali ya nyuki. Ni kwa maana hiyo nchi ilikuwa na majitu, hiyo nchi ilikuwa na watu wanapinga. Kuna wachawi wanapinga usiendeshe gari, kuna wachawi wanapinga usikule vizuri, kuna waganga wanapinga usivae vizuri, kuna watu wa kijiji chenu wanapinga walioroka baba yako na mama yako. They are there opposing, but you need to have violence, to be violent person in the spiritual realm. Ukawe mtu wa violence katika ulimwengu wa kiroho. Useme hii mwaka wa 2024 Bwana alisema ni mwaka wa great movement, lakini sasa mimi si move. Mimi nimenunua ile taa inaitwa Guardian na hata TV sina, ninakalia tu meza, nimechoka, enough is enough, nimechoka, enough is enough. Kama ni kufunga ninaenda kufunga, kama ni kuingia kwa ibada nitaenda kuwa kwa ibada, kama ni kusimama na kazi ya Mungu nitasimama na kazi ya Mungu mpaka maisha yangu ikaweze kubadilika. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Praise be to God. Unanielewa? Unanipata? Kanisa, unanipata? Unahitajika nguvu. Unahitajika nini? Sijui hiyo vyombo, sijui ni nini inanyoka, sijui ni nini inanyoka. Ni sawa tu. Umezima hiyo kitu. Sausage. Unafikiri utaamka hivi ukule sausage? Ambia mtu itahitaji kung'ang'ana.
Itahitaji
Ambia mtu itahitaji kung'ang'ana. Chukua hiyo askari.
Itahitaji kung'ang'ana.
Chukua hiyo askari, mwambie atakanyangwa. Kingdom suffer violence. Praise be to God. Ni wangapi wanasema I must Have violence. Violence, people will seize the kingdom by what? By force. Say by force. Power ni nguvu, force ni kusukuma. Unasema sitakula, nimechoka kukula tu miguu ya kuku, nimechoka kukula shingo ya kuku, nitakulanga kuku yenyewe, nimechoka kukula omena. Ati ni bora zaidi, nitakula samaki yenyewe.
Amen.
Si mtu kwa nyumba angesema amen.
Amen.
Hata amen inamaanisha uko na nguvu. Si mtu aseme amina.
Amina.
Umeona vile nimetoa jasho kwa sababu gani? The kingdom suffer violence, and violence take it by force. You need force. Unasikia jeshi inaitwa Kenya Air Force. Eh? Kenya what? Air Force, they use power. Hata kiatu yao ikikukanyanga tu utaacha umekatika vidole, na wao watajulia mbele walikukanyanga. Force, sema kutoka leo, inua mikono, sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Hiyo sauti si ya mtu ako na force. Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Natumia force kunyakua mali yangu, kunyakua maisha mazuri, kuishi maisha mazuri, kuishi maisha ya baraka. Wachawi tutaonana na nyinyi, waganga tutaonana na nyinyi. Ah, pigia Yesu shangwe na vigelegele, shangwe ya force. Hiyo sio force. Nataka nisikie kelele kubwa. 1, 2, 3. Hiyo ni ya chief. Nataka nisikie sauti ya Yesu. Glory to Jesus. Pigia Yesu glory kubwa. Praise be to God. The kingdom suffers violence. Hauwezi kutembea. Hakuna chochote itaokoka kwa barabara, tunaenda hivi na uokoke. Lazima uende kifua mbele. Ukigonga mtu anasikia kweli huyo mtu. Sasa katika ulimwengu wa kiroho lazima mapepo ya kuokope, lazima wachawi wa kuokope, lazima waganga wa kuokope katika jina la Yesu Kristo. Leo Bwana akaniambia we must take the kingdom by force. We must take the kingdom by force. By force. We must take the kingdom by
force.
Master Josephine amesema watu kuna manabii walionyeshwa, manabii walionyeshwa na ni wao wanateswa. Manabii wakionyeshwa ndoto na ukose mtu wa kuambia hii mji unachomeka mtupu, sitakuwa bure. Wewe uonyeshe, unaonyeshangwa na ukose hata mama mmoja wala marafiki wako wa kukuuliza Mungu anasema nini. Wote wanaona umetoshana. Ukisukwa hivi anaenda na yeye anasukwa. Ukinunua kitenge kama yeye ananunua. Kwa plot niliona mama mnafanana, ako na nguo kama yako. Nikajua huyu mke wangu akipima nguo yeye anaenda anapima. Na ile ya Mungu, enda upime ile uliambiwa apime. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua kupimana, kuna watu wanajua kuielekania, yani wana kuimitate. Gusa mtu mwambie hii falme inachukuliwa na nguvu. Hata kama ni mtoto, gusa ule ako karibu yako, mwambie hii falme inatwaliwa na nguvu. Nenda ukae huko. Nenda ukae huko. Falme inatwaliwa na nguvu. Mwambie utakunywa kivoi mpaka usikie kama utaamua. Haujaambia mtu. Mwambie chakula yako iko supermarket.
Chakula yako iko supermarket.
Itakaa hapo kama utatumia nguvu. Na ukitumia hii ya kifua, uende uchukue troli uanze kujaza vitu, utapelekwa kwa polisi. Ambia mtu tumia nguvu za kiroho.
Tumia nguvu za
Uamuke umesema I'm tired.
Nimechoka, sitakaa kwa nyumba nikunywe turungi. Nimechoka, sitafungiwa nyumba. Nimechoka, sitakaa kwa self confusion mahali watoto wanalala. Kuna siku watoto wangu walilala chini kwa rimu singo, nikawa na wakanyanga, nikachoka 2019, nikaenda maombi ya 3 days mwaka mzima, siku tatu dry, siku tatu dry, my life changed. Wewe ulifunga lini mwisho? Wewe uko na mbuti, hata wakati unaona mbuti haiko unaigonga. Mbuti unaigonga. Wakati sukuma ndio imebaki, hata hiyo huwezi kosa kugonga. Mimi nikikula sukuma wiki 2, ninafunga wiki ya tatu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikikula sukuma kila siku siku 3, siku ya 4 mimi nasema msiniwekee chakula. Asubuhi nikiamka hata mandazi msinipe. Naenda kwa mlima nijue what is wrong. Because nyama, sina allergy ya kukula nyama. Sina allergy ya kukula samaki na asionekani kwa nyumba yangu. So naenda prayers. Kwanza naenda na konga 2 hours mfululizo bila kusimama. Wapi chakula yangu? Wapi nyama yangu? Wapi omena yangu? Wapi samaki yangu? Wapi nyama ya kuku? Wapi nyama ya nguruwe? Kwa jina la Yesu, wachawi mumesimama kwa anga, ninapiga. Ikienda kufika jioni naona mtu ananipigia simu. Niambia, you have pesa, can you give me a good number? Sasa ndio nakaa chini najua kingdom tumeipiga violence. Unajua maandamano? Unajua maandamano? Unaonanga Raila anapenda maandamano. Wakristo wanahitajika waandamane katika ulimwengu wa kiroho. Kuandamana kwa Wakristo ni kufunga, kuomba na kuwa serious na Mungu, kuwa serious na ibada. Bwana akisema kitu unataka kujua ni Mungu na unaitekeleza ili ukaweze kupata nguvu ya kwa. Mimi nataka nikwambie hivi, yule mtu ako kwa hii kanisa atamaliza mwaka akiwa hapa na maisha yako ikose kubadilika. I tell you, sio mimi nitakuwa na shinda, ni wewe. Ni kwa maana wewe utakuwa ukinisikiza ikifikiria hapa inatokea hapa without any action. I tell you to take from today, take action and you will see God over your life. Sijui vile mafuta iko mingi namna hii, anointing iko mingi namna hii kwa hii nyumba, na utoke hapa uende kung'ang'ana, na utoke hapa uende ulale njaa, itamaanisha hauheshimu nabii, hausikilizi nabii, hausikilizi sauti ya Mungu kwa hii nyumba. Nataka nikuambie, wana wa Israeli nilikuwa nasoma asubuhi, Musa akawaambia msilokote chakula kingi, na wakarokota, ikaenda ikaharibika. Akawaambia msinungunike, na wakanungunika. Shida tulio nayo ndani ya Wakristo, wanaenda kwa kanisa na ni kama kwamba wanataka pasta wapembeleze. Nataka nikuambie, hakuna hiyo time ya kupembelezwa. Ni wakati wa kuchukua nguvu na mamlaka, na uende uchukue ufalme, uende unyakue ufalme, unyakue baraka zako. Si mtu aseme amina. Praise be to God. Praise be to God. Kuna kitu nimesema, sitatafuta mshirika akienda, na akienda kama wiki 4 bila kuniambia mahali yako, namuweka kanzu. Nikienda mlimani, naambia Mungu niondolee huyu shetani, ondoa pepo katika kanisa yangu, ondoa pepo. Ama basi wewe hapa eh? Unasikia hiyo eh?
Hiyo ni apostleship. Pastor hawezi kuwa na hiyo.
Na ndio naona mapasta wanauawa na washirika. Mapasta wanauawa na washirika. Kwa nyumba umefunga, niliona mwingine kwa TikTok ati anatembea na 50 kwa mfuko. Kwanza umetoka wapi? Kuombea mgonjwa kule. Uko na pesa, niko na 50 tu. Si unipe hata ndio nilikuwa shika. Na kukunywa chai ya washirika. Sitakunywa chai kwako. Yeye niende kwa mlima niombe Bwana anipe maziwa katoni 2. Nikifika jioni kwangu ninapigiwa chai. Sitakufuata na sitakupembeleza.
Amen.
Kwa shirika menda au mpaka muye chai mkunde jomwe ulienda wapi? Hao watu mimi sina wao. Mtafutiwe basa nile.
Redeemed kuwa pastor. Redeemed kuwa pastor. Eh? Kuwa pastor. Hata Pastor Josephine hakuweki kwanza. Jana aliambiwa na ndani ningojee. Hata si pastor, mimi ni prophet. Naenda kivyake. Eh? Wewe, wakati nilikuwa pastor niliteseka. Eh? Utaona mshirika hana kitu, hakutoa kitu, anaenda kusema hiyo kanisa kama si mimi, pastor ange. Yeah. Sema shindwa. Sema kwa sauti hiyo, maroho ishindwe pipeline. Na ndio hiyo imechoma Morani. Tunacheza usiku mpaka watu wa estate na wao walikuwa wako na magari wanaonanga hawezi enda kanisa. Hiyo moto ikavuka, walipiga nduru kama kitu kingine. Maifukiwa na moto, umelala hauna nguo. Unajua sisi wazee tunalala bila nguo. Unaamka hata mtoto haumuoni. Ukikaa moto inapitia hapa inakuchoma kwa hapa makoti. That inaitwa God's judgment. Watu wamecheza mabasa. Unajua mabozo tunajiteteanga. Mabozo, umesikia Redemptor akisema mabozo tunaweza kuweka kiatu kingine. Surely. Surely. Sema surely. Surely unataka nini? Hebu uliza mtu surely unataka nini? Unataka ubebwe na mgongo. Juzi kaka akauliza, unataka niwabebe na migongo? Hata mtoto anabebwa miezi kadhaa ama miaka kadhaa unamuweka chini. Hata hiyo matiti unaweka pilipili. Akiongea kingo kwa tu. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Na Mkristo naye akifika mahali, Paulo anauliza Wagalatia, Wakorintho, niliacha mnakunywa maziwa na hata leo nimekuja miaka na miaka mnakunywa. Yaani ule Mkristo akuangi. Eh? Yaani Mkristo hajui mimi nataka kutoka Sunday ukuje na tairi. Kama una tairi usikuje kanisa. Hata kama ni shilingi 100 unapewa na mzee wako, weka 10 kwa bahasha. Kama hauna usikanyange wapi? Unasikia Pastor Joseph, hata wewe usikanyange hapa, nataka tairi yako. Nikiwa hapa kanisani, mimi ndio pasa. Mungu haoni bibi na Mungu bwana. Mungu anaona pasa na washirika, pasa na apostle na mtaki kuongea. Nilunje shetani. Nafukuza hiyo pepo inakuanga ndani yako. By violence, sema by violence. Kwani ulikuwa unadhani ni violence gani? Kwanza sana kabla sijasahau. Nataka kila mtu akuje na pesa ya kulipa rent. Hii silipi. Hii nitaacha ifungwe hii. Eunice nitakuachia hii kanisa na niende mbali sana. Njiandae. Nitakupaka mafuta ukuwe basi na niende na nikuachie spika mbili. Na viti, si unaona hata pale kuna viti, nikuachie hizi ziko hapa na hizi za wachungaji na niende. Nataka Sunday, shika sikio hivi. Shika sikio, leo tunaenda violence. Sunday nataka mtu anikujie na pesa ya rent. Tunalipa hapa 7,000. Nimelipa miaka 7 huko nikilipa rent. Sitalipa tena. Hata kama ni 200 ama 100, ukikosa usikuje. Ukikosa usikuje. Tunaanza si mradi imechoma, makanisa imechomeka na watu wameendelea. Baba Awino akaanja, Gachagua akakuja na meno yake kubwa. Wakakuja kwa hospitali wakapata tu watu wamechomeka. Na huwezi rudisha moto. Huwezi rudisha moto, hukumu ya Mungu. Nataka Sunday, kama wewe ni mshirika wangu, achana na wageni, ukuje na pesa ya rent. Kama wewe si mshirika wa hii kanisa, usikuje. Usifanye nini? Usikuje. Kama wewe ni mshirika, hata kama ni 100 ya rent, kuja tunayo, niambie pasta, uwezo wangu ni 100. Ndio hii. Tukikusanya ikuwe 3,000, Mungu ataleta 4,000 na ataona umejikasa. Unajua kuna kitu Mungu ameniambia. Kitu cha kwanza, hiyo kitu nikisema mbaya sana. Wacha nisiseme. Nikisema utasema ni wewe unasema.
Sitaisema sana. Kuna vitu Mungu aliniambia zinafanya watu wakuwe kichwa ngumu. Umewahi kuona kichwa ngumu? Basi hata ukiongea ongea. Basi hata ukiongea ongea. Basi hata ukiongea ongea tu. Na hiyo ndio roho imekuwa mradi. Hiyo roho ndio imekuwa mradi. Basi tu ongea. I don't care. Kuna baza moja, baza wa Redemptor. Tumekutana juzi tukikunywa chai. Akaniambia ashirika makwa mambonise kino na akwa namonia kingi. Hawalipi rent, hawakuji kanisa, wanakuja vile wanapenda. Basi akaniambia na yeye alihama akapeana hiyo kanisa na akachange line. Hataki mambo yao. Ambia basi mashirika ndio kuua. Na ni kweli washirika anaweza ua mtu. My brother, nimenunua mpaka ngita, mtu apige hawezi kuja apige. Sio ni madharau. Hii ngita nimenunua 14,000. Hii ngita hata kuona kamlevu kako pale. Eh? Sawa, haina shida. Unastuka. Moto inaweza toka tu miguuni. Iko tu na usikie. Hii gitaa ni 14,000. Hakuna mtu hata hapa nje anaweza. Ndio utapatana matanga. Ati tupatie pambakuri. Wewe toka mbele yangu. Toka. Siwezi changia wale. Achana naye. Ng'ombe tengeneza.